DW Habari za Afrika.
Nairobi. Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEA linaandaa mkutano leo jijini Nairobi nchini Kenya kujadili jinsi mataifa yanavyoweza kushirikiana ili kukabiliana na migogoro ya mazingira kama vile mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira na kupotea kwa viumbe hai. Kabla ya mkutano huo, mkuu wa mpango wa kimataifa wa mazingira wa UNEP Inger Andersen ameliambia shirika la habari la AP kwamba hakuna binadamu yeyote anaishi peke yake na kwamba kila mtu anaishi katika sayari ya dunia na kushirikishwa kwa pamoja kwa njia moja ama nyingine, huku akiongeza kuwa njia pekee ya kutatua baadhi ya matatizo hayo ni kwa mazungumzo ya pamoja. Mkutano huo mjini Nairobi ni kikao cha sita cha Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa na nchi wanachama, mashirika ya kiraia, wanasayansi na sekta binafsi pia zinahudhuria. Katika mkutano huo, nchi wanachama hujadili rasimu za maazimio kuhusu masuala mbalimbali ambayo baraza hilo hupitisha baada ya makubaliano. Abu Dhabi. Nchi zinazozalisha pamba barani Afrika jana zilitoa wito kwa shirika la biashara duniani WTO kutafuta suluhisho la biashara hiyo dhidi ya upotoshaji kutoka nchi zilizoendelea kiviwanda. Wito huo ulitolewa wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 13 wa mawaziri wa shirika la biashara duniani WTO mjini Abu Dhabi katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Nchi zinazoitwa C4 zinazojumuisha Benin, Burkina Faso, Mali na Chad zilitoa wito wa kukomeshwa kwa ruzuku ya pamba kwa nchi kama Marekani, India na China ambazo zinasema zinaathiri bei ya ndani ya pamba. Akizungumza kwa niaba ya C4, waziri wa viwanda na biashara wa Chad Ahmad Abdel Karim amewaambia waandishi habari mjini Abu Dhabi kwamba kwa muda wa miaka 20 iliyopita upotoshaji wa biashara ya pamba umeendelea kuhatarisha maisha ya mamilioni ya wazalishaji wa pamba barani Afrika. Ouagadougou. Takriban raia 15 wameuawa na wengine wawili kujeruhiwa wakati wa shambulio linaloshukiwa kuwa la kigaidi dhidi ya kanisa moja la Kikatoliki la dayosisi ya Dori kaskazini mwa Burkina Faso jana wakati wa misa ya Jumapili. Haya ni kwa mujibu wa kasisi wa kanisa hilo Jean Pierre Sawadogo. Sawadogo amelithibitishia shirika la habari la AFP kuhusu shambulizi hilo, akitoa wito wa amani na usalama nchini Burkina Faso. Sawadogo alishtumu wale wanaoendelea kusababisha vifo na vurugu nchini humo. Watu 15 wanaaminika kuuawa huku wawili wakijeruhiwa. Kijiji cha Essakane ambapo shambulio hilo lilifanyika kiko katika eneo linalojulikana kama mipaka mitatu kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, karibu na mipaka ya pamoja ya Burkina Faso, Mali na Niger. Addis Ababa. Polisi wa Ethiopia imemkamata mwandishi wa habari wa Ufaransa kwa tuhuma za kufanya njama ya kuanzisha machafuko. Mwandishi huyo Antoine Galindo wa jarida la Africa Intelligence la nchini Ufaransa alikamatwa Alhamisi iliyopita katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Hakimu aliyesikiliza kesi ya mwandishi huyo siku ya Jumamosi aliongeza muda wa kuzuiliwa kwa Galindo hadi Machi mosi. Uongozi wa jarida la Africa Intelligence umelaani kukamatwa kwa mwandishi wao na umetaka aachiliwe mara moja. Mwanaharakati wa haki za binadamu mara kwa mara wamekosoa Ethiopia kwa kubana uhuru wa vyombo vya habari, hasa katika kuandika taarifa muhimu kuhusu migogoro na hali ya usalama nchini humo. Kamati ya kuwalinda waandishi wa habari yenye makao yake mjini New York nchini Marekani imesema takriban wanahabari 8 wamezuiliwa nchini Ethiopia tangu mwezi Agosti mwaka jana. Hatimaye Khartoum. Mamlaka tiifu kwa jeshi nchini Sudan imezuia misaada inayovukishwa kuelekea katika eneo la Darfur magharibi mwa nchi hiyo, hatua inayoshutumiwa na wafanyakazi wa misaada na Marekani. Umoja wa Mataifa umelazimika kupunguza shughuli zake za kuvukisha msaada huo kutoka Chad kuelekea Darfur. Wiki iliyopita, mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP Eddie Roy aliwaambia waandishi habari kwamba mamlaka nchini Chad imezuia operesheni hiyo ya kuvukisha misaada. Siku ya Ijumaa, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller alisema kuwa Marekani ina wasiwasi mkubwa kuhusu hatua hiyo ya jeshi ya kuzuia misaada kutoka nje.
Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Sudan imeelezea kughadhabishwa na madai hayo iliyoyaita ya uongo kutoka Marekani. Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.